Sawa. Kama nimechangia basi nimechangia kidole. Kwa nipe kidole nikihudumie.
Ndugu yangu nakataa mimba.
Ndumbaro, wewe kuniambia mimi hivyo kweli?
Na kwa ukweli kabisa yule ndugu yetu mke kapata.
Haswa.
Mama, ni kwa nini mmeamua kucheza na imani yangu? Kwa nini mnaniingiza kwenye jaribu kubwa kiasi hichi mamangu?
Unakumbuka yale maneno?
Oh, haleluya Yesu. Nisaidie Mungu.
Chochote mimi sijui, nikusaidieje? Unataka kuzungumza nini?
Wewe ni mtu aina gani usiambiwa kitu ukaelewa?
Sikia. Hii ni mara ya pili leo. Mara ya tatu sitoweza kuacha salama. Potea.
Hongera sana Jackie.
Nashukuru.
Umefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume.
Umezaa?
Dunia yote imejaa mafuriko ya machozi yako.
Basi nisaidie.
Mke wangu ninampenda sana na nina uhakika tunapendana sana.
Hivi kwa nini wewe ni mzuri namna hii?
Marafiki siku zote huwa ndo wanaharibu mapenzi ya watu. Take care.
Doctor, please. Naomba sana ujitahidi kwa sababu fahari ya ndoa ni kupata mtoto.
Mwenzio hana kizazi.
Uliwezaje kufanya hivyo mwanangu? Ulipatwa na shetani gani kiasi ambacho unaamua kutoa kizazi? Wewe bado ni mtoto mdogo sana, binti mdogo. Mwanangu.
Daktari, nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa nahisi labda ningemwambia kitu kimoja. Maybe labda angetoa hata tumdanganye labda figo yake.
Ni kwa nini umeipunguza figo yangu thamani kiasi hicho?
Yaani kwa kweli tunashukuru, manake hata walimu wa hapa yaani wako vizuri, kwanza wana upendo na watoto.
Hivi unajua kwamba unahatarisha maisha ya mtu kwanza?
Najua. Hakukwambia kuhusu kuwa na mtoto?
Kwa hiyo mama na wewe ndiye uliyenivisha pete hii. Leo pete hii.
Hapana. No.
Hapana.
Usifanye hivyo.